Walawi watatumika utumishi wa hema ya kukutania, nao watauchukua uovu wao. Hii itakuwa amri ya milele katika vizazi vyenu vyote, na kati ya wana wa Israeli hawatakuwa na urithi. 24.
24.
Kwa kuwa zaka ya wana wa Israeli waisongezayo kuwa sadaka ya kuinuliwa kwa Bwana, nimewapa Walawi kuwa urithi wao. Kwa hiyo nimewaambia ya kwamba katika wana wa Israeli hawatakuwa na urithi wao wote.
25 peke yake.
Kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia, tena utanena na Walawi na kuwaambia, hapo mtakapoitoa zaka mkononi mwa wana wa Israeli niliyowapa ninyi kutoka kwao kuwa urithi wenu, ndipo mtakaposongeza sadaka ya kuinuliwa kwa Bwana katika hiyo iwe zaka katika hiyo zaka.
Bwana asifiwe. Huyo ni mhubiri, anapaswa kuwa hata yeye anaweza kutoa saka kwa hiyo saka ambaye anepewa, I mean, anaweza kutoa fungu kwa hiyo fungu ambaye anepewa kanisani. Na Biblia ikasema ya kwamba kwa sababu ya baraka. Kwa hivyo kila pastor ambaye anahubiri chini ya mwingine lazima atoe sadaka fungu la 10 ya kila saka. Hapa kuna kitu nataka tupate kuelewa kanisa. Kila Lawi ama kuhani aliyechaguliwa kuifanya kazi ya Mungu, hapa Biblia ilisema hapaswi kufanya kazi yoyote isipokuwa kazi ya kufanya kazi ya utumishi. Somebody say amen. Na vile haki tunahubiri wengi wanafanya kazi, tutoke hapo tuingie hapa, ya kwamba wakati unafanya kazi na wewe ni kuhani, katika hesabu ya Mungu haujakamilika. Maana Biblia inakukanya usiwe na urithi pamoja na Israeli wengine. Wewe unetengwa uwe sehemu ya Mungu, sehemu ya Mungu, mtu wa kusimama mahali ambapo Mungu anesagua mwenyewe. Na unasikia hapa Biblia inasema ya kwamba yeye atasukua uovu wa watu wengine. Kwa hivyo hii sadaka ya fungu la 10 na sadaka mnayotoa ni uovu. Si ati ni pesa ambaye tunaweza kukula tukifurahia sana tukiwa watumishi. Kwetu ikifika kwetu ni baraka, lakini ikiwa kwa mkono wako ni shida. Somebody say amen. Ali. Kwa sababu ya hema ya kukutania, wao watausukua uovu wa wana wa Israeli. Na Mungu akasema hiyo ni amri la milele na vizazi kwa vizazi kwa Israeli wote. Ni amri ya milele vizazi kwa vizazi, ya kwamba Malawi watasimama siku zote kwa madhabahu, nao watapokea sadaka aina ya saka ya kuinuliwa na sadaka zote, naye itakuwa baraka kwao. Na hapa Mungu akasema ya kwamba hiyo ndiye urithi wao, wasiwe na urithi mwingine. 24 msiru, angalia hapa kwa haraka. Kwa kuwa saka, nilikwambia saka Sunday, saka ni fungu la 10. Kwa kuwa saka ya wana wa Israeli isongezwayo kwa watu zaidi ya 70 hawa, si kuwa navaa kuwa na hiyo shida.
20.
Kama mchungaji atatoa yake 200, yake 300, yake 1000, yake 2000, yule 3000, yule 4000, yule 6000. Kuna mwingine ako na uwezo hata wa 20,000, kuna mwingine ako na uwezo wa 200,000. Lakini unapofanya hivyo, Biblia inasema hawa watu wataachilia baraka kwenyu. Fungu la 10 inafanyaga kila wakati mchungaji anapoitagumia, na wewe upande wako kazi inakuwa sawa. Na usunge, kwa maana ikichelewa kufika Mungu anakukopesaga. Anakukopesaga. Oh, unachelewa kuleta hii, basi hakuna shida. Lakini ukilete ukuja na 5% ya ile ulienda naye. Fungu la 10 inakuwaga percent gani? Inakuwaga 10%. Na nusu ya 10% ni ngapi? 5%. Kwa hivyo hiyo 5% unafaa uongeze. Hatufanyagi hesabu vizuri wakati tunasema ya kwamba ni 20, I mean, ni 100% tuongeze na 20. Kuna mtu anaweza kufanya hiyo hapa. Na Mungu anajua hawezi fanya hivyo kwako. Koboli.
Ulikuwa ulete 10 ukatumia yote, leta ikiwa 15. Ulikuwa ulete 1000 ukatumia, Mungu anakukopesaga, lakini yake inasaaga na nusu. 5% maana yake, hebu nikufanyie hesabu hii. Ikiwa ulivaa kutoa fungo la 10, ulikuwa na 10,000, ulivaa kutoa shilingi 1,000, si ndio? Ukatumia hiyo 1,000, watu hawaelewi, huwa uhesabiwi na ile night, unahesabiwa na hii 10%. Maana wewe ukasema unalipa night, si unalipaga 10. Kwa hiyo 10 ndio 5%. Na tuende katika kitabu cha Walawi 27. Kuonese. Uniambie unaiba unaweza kuleta ikiwa ngapi? Nataka kuangalia mahali ambapo inaandikwa 5%.
27 mstari wa
Anjia 30. Teremuka hivi.
tena zaka yote ya nchi, kama ni mbegu ya nchi au kama ni matunda ya nchi, ni ya Bwana, ni takatifu kwa Bwana. 31 Na kama mtu akitaka kukomboa chochote cha zaka yake, ataongeza sehemu yake ya tano juu yake.
Sehemu ya tano. Sehemu ya tano ni kusema ni 5. Kwa 10, 5. Kwa hivyo saka yake, kama unatumia saka ya Mungu ulikuwa ulete shilingi 1,000, utaongeza sehemu ya tano ya ile 1,000. Kwa hivyo utaleta ikiwa 1,500. Unani understand sasa? Hivi ndivyo inafaa kwenda. Lakini watu wengi hawawezi wakaweza kufanya hii. Sema 10%. Mungu anaitizaga 10% akitaka watu waaminike, kwa hiyo awabariki. Somebody say amen. Na ndio Biblia ikasema katika Malaki 10, I mean 3 mstari wa 7, tangu siku za baba zenyu mnegeuka mkaasha maagizo niliyowaagiza. Wakauliza gani? Mungu akawajibu akawaambia, kuleta sadaka na dhabihu zangu, kuleta fungu la 10 na dhabihu, ndiye mligeuka. Mungu akasema, lakini sasa nyinyi mnelaaniwa na laana inafika kwenyu. Yaani ni kitu automatic. Kwa hivyo kama wewe ni mtu wa kuzoea kuletaga fungu ikiwa ineserewa every time, ili usiwe mkosa mbele ya Mungu, lazima uongeze 5. Na ni kusema kama ni 1,000 unaleta ikiwa 1,500. Chochote ambacho unepata ya Mungu ukatumia, lazima tena ufanye pia calculation ingine ya 5%, nusu ya kile ulikuwa upee Mungu. Kwa hivyo Mungu anarudishiagwa na nusu ya kile alikupea. Sema saka. Alafu niambie mimi si tajiri. Mpaka saa hii ni watu ngapi wako na deni? Na unajua ukiwa mdeni wa Mungu, wewe ni mdeni wangu. Na usunge sana wakati ninekula pesa yenu hapa ya church. Hata hii 200 mlinunua na kitu hapa, mlitoa maybe 200,000 na kitu hapa. Maybe hata ile pesa yote mlitoa hata ijenge kanisa, sio nyinyi mnajenga, ni mimi. Ni yangu mlikuwa mnanilipa kidogo. Au mutingiaria to mwetereire kuhura. Oh! Geria. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kama mngetoa hiyo yote 200,000 na kitu niweke hapa, kakiongea tu hivi kiboko. Maana ni deni yao, ni deni yake wanalipa. Na maje siro? Aivai siro. Siro tunakubaliana. Huyo mwali ni kende mwendete. Hebu na mwingine kama tunakubali na wewe. Hakuna hata moja. Hata kama anaweka mikono, si ati ni hivi, ni hivi. Haleluya. Bwana asifiwe. Ni vyema tupate kuunderstand hapa. Kwa hivyo ni vizuri kuaminika kwa Mungu. Na hebu nikwambie Mkristo, kama silver ndani kuna kitu wa watu walikuwa na hesabu. Na hebu nikwambie, kwa Mungu, Mungu hakukukubalia uongeze.
Mungu hata hataki uongeze, mpatie kamili. Naweza kupewa makofi kiasi. Mungu angojei ati umuongezee, ati umuoneze unatoa sana, kwa maana hata huwezi toa kuliko Mungu wewe. Wewe ndio ungeruta kwa Ngai. Mungu kwanza yeye mwenyewe ndiye alikutoa ndani yake. Yeye mwenyewe akakutoa ndani yake. Akasukua mfano wake, akajiona, akautengeneza, akarudi akasema, haya, hii mtu ili kawe kama mimi, lazima nimpatie pumzi kama yangu. Kamutu kakaanza kama tope, wewe ni kama tope. Kama tope. Ukaanza kufanya hivi. Kakajundi hivi akakawa kamtu. Ngai. Mungu akaangalia akasema, hey, kae kaumbe, kaka ni kakiumbe kazuri namna gani? Wakati anamaliza kuomba zui. Zinakumbuka wale ile vitu zinakuwa kama watu inaitwa nini? Gorila. Gorila inakuwa kama mtu, hata ukiangalia hivi wakati mwingine unaona kama katoto kakiwa kandogo kanakaka kama kamtu kakubwa kandogo. Kwa hivyo unaweza kuconfuse ukiona kama ni mtu. Tumikono yake kakivisha ile tumadwara, kafanya hivi kawe kwa matawi hapa, kafanyie hapa hivi, ni kamutu mwenyewe. Lakini Mungu alipoumba yote hakuona ikiwa inapendeza, lakini wacha amuone kamutu Ngai anapendeza sana. Kutoka hapo Mungu akaweka kiapo, huyu kwa maana ni mfano wangu, sura yangu, huyu ndio nitakaye pok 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 fanya nini? Poke.